Tanga Television, the City Station.
Bwana Samatta leo amefunga goli yake ya kwanza Aston Villa. Ukiangalia toka aje Aston Villa, Samatta kiufundi amebadilika. So mazoezi aliyofanya kwenye training ya ball work, tactical work, technical work, finishing focus amebadilika sana. Ukiangalia goli aliyofunga, fitness jumping, tactical heading, 1 versus 1 heading, jumping technique, jumping power, attacking heading, heading skills, jump higher, amefanya vizuri sana. Na ukiangalia lile goli aliyofunga lilikuwa goli gumu sana. So ile technique under pressure ambayo ni heading technique alifanya vizuri sana, ilikuwa goli gumu sana lile. So alikuwa na technique lakini pia alikuwa na pressure. So ile technique under pressure alikuwa vizuri sana. Na ukiangalia mechi hii wamepoteza kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, defense yao ilikuwa haiko vizuri. So speed of defending na defending free kick walifanya makosa, ndio maana wamepoteza mchezo. Na Bournemouth walikuwa vizuri sana leo. Ukiangalia speed of play and pressing, combination play ya passing, attacking plan, penalty box play, attacking free kick, attacking corner kick, team speed, tactical dribbling, penalty box combination play, corner box, cross box finishing, box moves, attacking pattern play, attacking movement ideas, free kick cross. Bournemouth walikuwa vizuri sana. So leo Bournemouth kusema kweli technical accuracy yao ilikuwa nzuri sana, na hata shooting move ilikuwa nzuri. Na ukiangalia pia leo kwenye speed passing na game speed ilikuwa iko juu sana ya Bournemouth. So Bournemouth kusema kweli leo wameonyesha football nzuri sana, na Samatta leo kiufundi amebadilika sana, lakini mimi leo nampongeza kwa technique under pressure ya ile goli ilikuwa nzuri sana.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.